Presence of God. We thank God this morning
Tunamshukuru Mungu asubuhi ya leo
because of leading us
kwa sababu ya kutuongoza
since the beginning of the month.
tangia mwanzo wa mwezi.
Today is the last Sunday of this month,
Siku ya leo ni siku ya mwisho ya mwezi,
the month of October 2025.
mwezi wa Oktoba mwaka 2025.
And the end is better
Na mwisho ni mwema
than the beginning thereof.
kuliko mwanzo.
The end is better
Mwisho ni mwema
than the beginning thereof.
kushinda mwisho.
And I truly thank God
Na ninamshukuru Mungu
because of his faithfulness.
kwa uaminifu wake.
We continue to study about the kingdom of God.
Tunaendelea kujifunza kuhusu ufalme wa Mungu.
Last Sunday we began a topic of demystifying the kingdom of God.
Jumapili iliyopita tulianza mada kuhusu ufalme wa Mungu.
Yani kufunua ufalme wa Mungu.
Kufunua ufalme wa Mungu.
You know, the things of the kingdom of God are mysteries.
Unajua mambo ya ufalme wa Mungu ni
Ni siri, they are mysteries.
siri.
But to us, they are open secrets.
Lakini kwetu ni siri ambazo zimefunuliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
And like I said, this is the greatest of all privileges that we have as servants of Christ.
Na kama nilivyosema, hii ni nafasi ambayo ni kubwa kwetu kama watumishi wa Mungu.
Because those mysteries
Kwa maana hizo siri
are revealed to us by the Holy Spirit of God.
zimefunuliwa kwetu na Roho wa Mungu.
So if you want to understand the mysteries of God,
Kwa hivyo kama unataka kuelewa siri za Mungu,
then you must activate the extraordinary gear.
kwa hivyo lazima nawe uchukue gia ingine.
You must activate the extraordinary ability that we have been given.
Lazima utumie hekima ambayo tumepewa na Mungu.
And that extraordinary ability
Na hiyo hekima ya kipekee
is the gift of the Holy Spirit.
ni zawadi ya Roho Mtakatifu.
If you are here and you have not received the Holy Spirit, then I urge you that you don't go home before you receive him.
Kama uko hapa na basi hujampokea Roho Mtakatifu, na kusihi usiende nyumbani kama hujampokea.
Because living without the Holy Spirit
Kwa sababu kuishi bila Roho Mtakatifu
means that you are helpless.
inamaanisha basi wewe hauna msaada wowote.
Because the Holy Spirit is our help.
Kwa maana Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu.
Living without the Holy Spirit means
Kuishi bila Roho Mtakatifu inamaanisha
that you are comfortless.
wewe hauna msaada.
And remember when Jesus was bidding farewell to the disciples,
Na wakati Yesu alipokuwa anawaaga watumwa wake,
he told them that I will not leave you comfortless,
aliwaambia ya kwamba sitawaacha bila msaidizi,
but I will pray my Father,
na nitamuomba Baba yangu
and he will send you another comforter.
na atawatumia msaada mwingine, atawatumia msaidizi,
He will send you another helper, the Holy Spirit, who is the Spirit of truth,
Roho Mtakatifu ambaye ni Roho ya ukweli,
and he will be with you always.
na atakuwa nanyi kila wakati.
Hallelujah.
Haleluya.
He will teach you.
Atawafundisha, atawaongoza, atawafariji,
He will lead you. He will comfort you. He will remind you all the things that I taught.
atawakumbusha vitu vyote ambavyo nitafunza.
So you see how important it is to have the Holy Spirit inside of you.
Unaona ni jinsi gani kuwa na Roho Mtakatifu ni jambo la maana.
And when you flip the coin, you can see the disadvantages of living without the Holy Spirit.
Na ukitizama unaona pia kuna hatari ya kukaa bila Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
So you must be filled with the Holy Ghost.
Kwa hivyo ni lazima uwe umejazwa na Roho Mtakatifu.
Because with the Holy Ghost in you,
Kwa maana ukiwa na Roho Mtakatifu
then you know all things.
basi unajua kila kitu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because he will reveal all things to you.
Maana atakufunulia kila kitu.
He will make everything that is hidden to be open.
Atakufunulia Kila jambo ambalo liko kwa siri.
He will make every complex mystery to be easy for you.
Atafanya kila siri kuwa rahisi kwako.
In other words, he will break down the complex word of God.
Kwa njia ingine atakufunulia hata neno la Mungu.
And with this kind of understanding, the enemy cannot trick you.
Na ukiwa na hali hii ya kuelewa, adui hawezi akakufikia.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
The enemy cannot deceive you.
Adui hawezi akakudanganya.
Am I talking to somebody this morning?
Amen.
Anaongelesha mtu asubuhi ya leo.
Yes.
I pray that you be all ears. Naomba ufungue masikio yako vizuri.
Amen.
Naomba ufungue masikio yako.
Matthew 11 and 11, the Bible says, "Verily I say unto you, among them who are unborn, who are born of women, there has not risen a greater than John the Baptist."
Mathayo 11 mstari wa 11 inasema, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye.
Yeah. Notwithstanding, he who is least in the kingdom of heaven is greater than he. Let us try to understand this verse.
Tujaribu kuelewa hiki kifungu.
Who is John the Baptist?
Yohana Mbatizaji ni nani?
John the Baptist is the forerunner of Jesus.
Yohana Mbatizaji ni mfuasi wa Yesu, ni mtangulizi wa Yesu.
Yani ni mtangulizi. He came to prepare the way
Alikuja kutayarisha njia,
for the Messiah.
kumtayarishia Mesaya.
He came to make a way
Alikuja kutengeneza njia
as it was prophesied.
kama ilivyotabiriwa.
He came to prepare the world
Alikuja kutayarisha ulimwengu kwa ufalme wa Mungu.
for the kingdom of God, because Jesus was about to come.
Kwa maana Yesu alikuwa karibu kuja.
And we saw that the kingdom of God
Na tuliona ya kwamba ufalme wa Mungu ni Yesu mwenyewe.
is Jesus himself. So John was coming to prepare the people for the kingdom of God.
Kwa hivyo Yohana alikuwa amekuja kutayarisha watu kwa ufalme wa Mungu.
And eventually the kingdom of God came.
Na ufalme wa Mungu ulikuja.
I mean the first coming of Jesus.
Kuja kwa Yesu kwa kwanza.
He was born to us.
Alizaliwa kwetu
As we saw in Isaiah 9:6.
kama tulivyoona katika Isaia 9:6.
A son was given
Mwana alipeanwa kwetu.
to us. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
So when Jesus was born,
Kwa hivyo wakati Yesu alipozaliwa,
he came to introduce us
alikuja hili
to the kingdom of God.
akatuweka kwa ufalme wa Mungu.
And he himself is a kingdom.
Na yeye mwenyewe ndiye ufalme.
So he came to introduce himself.
Kwa hivyo alikuja tu kujifunua.
And Jesus introducing himself to the world,
Na Yesu kujifunulisha kwa ulimwengu.
it is God introducing himself to the world.
Ni Yesu kujieleza kwa ulimwengu.
For the Bible says that no one comes to the Father but through the Son.
Kwa maana Biblia inasema hakuna aendaye kwa Baba kutoka kwa Mwana.
No one knows the Father but through the Son.
Hakuna amjuaye Baba isipokuwa kupitia kwa Mwana.
So when God wanted to reveal himself to us in our time,
Kwa hivyo wakati Yesu alitaka kujionyesha kwetu kwa wakati wake,
he came to the world as the Son.
alikuja kama mwana.
Initially in the Old Testament,
Kwa agano ya kale,
yani pale mwanzo katika Agano la Kale, God used to come himself.
Yesu alikuwa anakuja yeye.
He used to appear to his people,
Alikuwa tu anajitokeza kwa watu wake, watu ambao alikuwa amewateua.
the chosen people. You remember how he introduced himself to Moses.
Unakumbuka jinsi alivyojitambulisha kwa Mose?
He just appeared.
Alitokelezea tu.
Hallelujah.
Haleluya.
God has many forms
Yesu ako na
through which he can present himself to us.
zile ambazo anaweza jileta kwetu.
So John the Baptist was full of the Holy Spirit
Kwa hivyo Yohana Mbatizaji alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu
right in the womb of his mother.
tangia tumbo la mama yake.
If you remember the story in Luke chapter 1,
Kama unaweza kumbuka historia ya Luka mstari wa kwanza,
he was holy since the beginning.
alikuwa mtakatifu tangia mwanzo.
He was filled with the Holy Spirit from the beginning.
Alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu tangia mwanzo.
And that's why the Bible says,
Na ndio maana Biblia inasema
notwithstanding, he who, no, verse 11 as it begins, verily I say unto you, among them who are born of women, there has not risen a greater than John the Baptist. John the Baptist was born already full of the Holy Ghost.
Yohana Mbatizaji alizaliwa akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu.
And that is why he was born full of the mysteries of the kingdom of God.
Na ndio manake alizaliwa akiwa amejawa na siri za mbinguni.
When he became of age, he left, yani wakati alikuwa, he left his mother and father and went to the wilderness.
Wakati alizeeka, wakati alikuwa aliwaacha wazazi wake na akaenda,
He went to the wilderness to do what God sent him to come on earth to do.
alienda kufanya vile Mungu alivyokuwa amemuita akafanye.
And his ministry was around the river Jordan.
Na huduma yake ilikuwa huko mto Jordani.
That is where people used to go and visit John the Baptist.
Hapo ndipo watu walikuwa wanaenda kumtembelea Yohana Mbatizaji.
His food was wild locusts,
Chakula chake kilikuwa
ni mapanzi, and wild honey.
ni mapanzi na asali,
And his clothes were animal skins.
na mavazi yake yalikuwa ni ngozi ya wanyama.
And the same he used to guard his waist and loins. So he was a mysterious man.
Alikuwa tu mtu wa siri.
Hallelujah. People did not understand him, but God understood him, and he understood himself.
Watu hawakumuelewa, lakini Mungu alimuelewa. Na yeye pia alijielewa.
Why did John understand himself in such a manner?
Kwa nini Yohana alijielewa?
Yani kwa nini? Because the Spirit of God that was born in him revealed to him everything.
Kwa maana Roho Mtakatifu aliyekuwa amezaliwa naye alikuwa anamfunulia kila kitu.
The Holy Spirit revealed everything to John that which he was supposed to do.
Roho Mtakatifu alifunulia Yohana kila kitu ambacho alipaswa kufanya.
Today, if you really want to know what God has called you to do,
Siku ya leo, ukitaka kujua ni nini Mungu amekuitia kufanya,
then go into the secret place.
enda pahali pasiri,
Seek to talk to the Holy Ghost.
atafuta kuongea na Roho Mtakatifu,
And the Holy Spirit will reveal
na Roho Mtakatifu atakufunulia
what God sent you to come and do.
kile ambacho Mungu alikutuma uje kufanya.
Because you did not choose God,
Kwa maana wewe haukumchagua Mungu, lakini Mungu alikuchagua.
but God chose you. That word God chose us,
Hilo neno ambalo la Mungu alituchagua,
I've never thought about it like I did this morning.
sijawahi lifikiria kama nilivyolifikiria asubuhi ya leo.
That God chose us
Yaani Mungu alituchagua
means a lot to us.
inamaanisha mambo mengi kwetu.
Among his many options, God chose you.
Kwa mambo mengi Mungu alikuchagua.
You are privileged.
Uko na nafasi.
You are favored.
Wewe uko na kibali.
You are highly favored.
Wewe uko na kibali.
Hallelujah.
Haleluya.
You have found grace in the sight of God.
Umeonewa neema kwa macho ya Mungu.
And therefore, you should regard yourself as a special person.
Nawe unastahili kujichukulia kama mtu wa maana sana.
Now I know why God calls us unique, his own unique people.
Sasa nimejua ni kwa nini Mungu huwa anatuita tu watu wake wa kipekee.
Because he chose us and called us and sanctified us and glorified us.
Kwa sababu alituchagua na akatuita na akatutakasa na akatuinua,
And we are waiting for the final glorification
na tunasubiria utukufu wake wa mwisho pamoja na Yesu.
together with Jesus. That glorification is what God calls, is what do they call it? That glorification. Manifestation.
Manifestation.
Huko kuinuliwa ndiko Mungu anakuita kujionyesha, kuonyeshwa,
Kuonyeshwa. Kudhihirishwa rather.
kudhihirishwa.
Manifestation, kudhihirishwa is better. According to Romans 8 and 18
Kulingana na Warumi 8 kifungu cha 18
and 19 there. Kufunuliwa. So, the entire creation, the Bible says, awaits
inasubiria
eagerly
kwa umakinifu
for the manifestation
kufunuliwa
of the sons of God.
kwa wana wa Mungu.
That manifestation is glorification.
Huko kufunuliwa ni kuinuliwa, na huko kuinuliwa, huko
And that glorification, yani kutukuzwa, that glorification is being made to be like God now.
kutukuzwa ni kufanyika kuwa kama Mungu,
Is being given other bodies,
ni kupatiwa mwili mpya,
imperishable bodies.
miili ambayo sio ya kuangamia.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Bodies that don't become sick.
Miili ambayo huwa haigonjeki,
Bodies that don't suffer hunger.
miili ambayo huwa haikasiriki,
Bodies that don't become thirsty.
miili ambayo haioni kiu,
Bodies that doesn't have emotions and bad feelings.
miili ambayo haina hisia.
Hisia mbaya ama mawazo maovu. Let me tell you, children of God,
Wacha niwaambie watoto wa Mungu,
the suffering that you are suffering
hayo mateso ambayo unapitia
is for a little while.
ni ya muda tu mchache.
If you read Romans 8:18, where I have quoted,
Ukisoma Warumi 8:18 basi utajua
then you will know that the suffering you are suffering
ya kwamba hayo mateso unateseka
is short-lived.
ni ya muda tu mchache, ni ya muda tu mchache.
It is just for a moment. Because Jesus says,
Kwa maana Yesu anasema
a little while you see me, a little while you see me not.
kwa muda mchache tu utaniona,
A little while you see me not, a little while you see me.
kwa muda tu mchache utaniona.
Meaning that before we know it,
Kumaanisha kabla hatujajua
Jesus will come back.
Yesu atarudi,
And the suffering of the present time
na hayo mateso ambayo tuko nayo
will be rendered nothing
yataondolewa
to be compared
kulinganishwa
with the glory that will be revealed.
na utukufu ambao unakuja.
The anger that you're suffering is for a moment.
Hayo mateso ambayo uko nayo ni ya muda tu.
The lack that you're suffering is for a moment.
Huko kukosa tu ni kwa muda.
Jesus is coming back, and he is coming back quickly,
Yesu yuaja na anakuja tu kwa haraka,
holding his rewards in his hands.
akiwa amebeba zawadi zake mkononi, kulingana na Ufunuo 22:12.
According to Revelation 22:12, behold, I am coming quickly with my rewards in my hands
Naja haraka na zawadi zangu mkononi, kumzawadi kila mmoja kulingana na kazi yake.
to reward everyone according to their works. So just hang on a little while.
Kwa hivyo wewe tu vumilia kwa muda mfupi, vumilia tu kwa muda mfupi.
Hang on a little longer. Tell your neighbor, hang on a little longer.
Hang on a little longer.
Ambia jirani yako tu avumilie kwa muda mfupi, avumilie tu
Hang on a little longer.
Hang on a little longer.
kwa muda mfupi,
Because Jesus has a plan for you.
kwa maana Yesu yuaja.
Jesus has a plan for you.
Kwa maana Yesu ana mpango kwa ajili yako,
A plan that is everlasting.
mpango ambao ni wa kudumu,
A plan that is not ending today or tomorrow.
mpango ambao hauishi leo wala kesho,
To give you peace.
kukupatia amani
And that everlasting peace.
na amani ya milele,
Peace that surpasses all understanding.
amani ambayo imepita
Fahamu.
kila kuelewa.
Hallelujah.
Kila fahamu.
Yaani inapita fahamu zote. I told you lazima utajipanga na kusoma Biblia ya Kiswahili. Itabidi ujipange. Praise the name of God.
Amen.
Amen.
And may the Spirit of God help you.
Amen.
Amen.
That is how we all started. And we are here where we are.
And this is not the end. This is not the pinnacle.
Na huu sio mwisho.
We are still going higher and higher to where we belong.
Tunaendelea juu na juu zaidi kwa pahali petu.
Somebody say we are going higher
Mtu aseme
We are going high
to where we belong.
tunaenda juu pahali ambapo ni petu.
to where we belong.
Matthew 11:12.
Mathayo 11 mstari wa 12.
And from the days of John the Baptist
Na tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa
until now. From the day of John the Baptist until when?
Until now.
Until now. The kingdom of heaven suffers violence,
ufalme wa mbinguni hupatikani kwa nguvu,
and the violent take it by force.
na wenye nguvu wauteka.
From the days of John the Baptist, the John who was filled with the Holy Ghost, right from birth
Tangu siku za Yohana Mbatizaji, Yohana aliyekuwa amejazwa na Roho Mtakatifu tangu kuzaliwa hadi sasa, hadi sasa.
until now, until now. So for us to begin to sail in the same realm with John the Baptist, we are required to be like him.
Ndio nasi tuwe katika kiwango kimoja na Yohana Mbatizaji, inapaswa tuwe kama yeye.
And what will equalize us with John the Baptist?
Na ni nini kitatutofautisha na Yohana Mbatizaji?
It is the Holy Spirit of God.
Ni Roho Mtakatifu wa Mungu.
When the Holy Spirit of God is inside of you,
Wakati Roho Mtakatifu wa Mungu yuko ndani yako,
you will not fear things that men fear.
hautaogopa vitu ambavyo wanadamu wanaogopa.
Because when you are filled with the Holy Ghost,
Kwa sababu ukijazwa na Roho Mtakatifu, wewe tu sio mtu wa kawaida.
you are not an ordinary man. You cannot be filled with the Holy Ghost and be ordinary.
Huwezi jazwa na Roho Mtakatifu na ukuwa tu mtu wa kawaida.
The Bible says when the Spirit of God comes upon you,
Biblia inasema wakati Roho wa Mungu anakuja kwako,
you will be endued with power from heaven.
utakuwa umejazwa na nguvu kutoka mbinguni
And you will become another person.
na utakuwa mtu mwingine,
Just like Saul, the first king of Israel.
kama vile tu Sauli mfalme wa kwanza wa Israeli.
When the Spirit of God landed upon Saul,
Wakati Roho Mtakatifu alifika kwa Sauli,
the Bible says that he became another man.
Biblia inasema ya kwamba alibadilika kuwa mtu mwingine
And he began to prophesy,
na akaanza kutabiri
just like the prophets were prophesying.
kama vile manabii walikuwa wanatabiri.
Hey, I love this one.
Anapenda hili.
He started prophesying just like the rest of the prophets were prophesying.
Akaanza kutabiri kama vile manabii wengine walikuwa wanatabiri.
What was making Saul to prophesy?
Ni nini ilikuwa inamfanya Sauli atabiri?
Oh my Jesus. The Holy Spirit was making this man Saul to prophesy.
Roho Mtakatifu ilikuwa inamfanya Sauli atabiri.
Before he received the Holy Spirit,
Kabla hajampokea Roho Mtakatifu,
he was just a man.
alikuwa tu mtu wa kawaida.
He was comparable to other men.
Angelinganishwa na watu wengine.
That is why the Bible says he was tallest among them.
Ndio maana Biblia inasema
Alikuwa mrefu kuliko wote.
alikuwa mrefu kuliko wote.
He was handsome
Alikuwa
because he was being compared to other men.
kwa maana alikuwa analinganishwa na wanaume wengine.
But when the Holy Spirit came upon Saul, the Bible says he became another man.
Lakini wakati Roho Mtakatifu alimjaa, Biblia inasema alikuwa mwanaume mwingine.
You must become another man.
Lazima nawe ubadilike ukuwe mtu mwingine.
When he became another man, he found prophets prophesying.
Ukikuwa mtu mwingine, alipata manabii wakitabiri,
He also started prophesying.
naye akaanza kutabiri,
He joined them to prophesy
akajiunga nao kutabiri,
until those who know him were shocked.
hadi wale waliokuwa wanamjua wakashtuka na wakaulizana,
And they asked one to another, is he also a prophet?
kwani pia yeye ni nabii?
Is also Saul the son of Kish a prophet?
Kwani pia Sauli ni nabii?
That he is prophesying.
Sahi anatabiri.
For you to become a prophet, you need the Holy Spirit.
Ndio nawe ukuwe nabii, unahitaji tu Roho Mtakatifu, unahitaji tu mafundisho.
You don't need training. Today I wonder.
Siku ya leo
Today I wonder.
ninashangaa
And it worries me when I see some prophets
na huwa inamshtua wakati anapoona manabii wengine
training others to become prophets.
wakifundisha wengine kuwa manabii.
No one can train you to become a prophet.
Hakuna anayeweza kukufundisha kuwa nabii.
Go and read 1 Corinthians chapter 2.
Enda usome Wakorintho wa kwanza mstari wa kifungu cha pili.
You can begin from 9 downwards.
Unaanza anzia tu hapo 9.
The Bible says that the Spirit Of God, the Spirit that we have received,
Biblia inasema Roho wa Mungu, Roho ambaye tumempokea,
teaches us things that human teaching, human mind cannot teach.
anatufundisha vitu ambavyo wanadamu hawawezi wakatufundisha.
Hallelujah.
Haleluya.
So when Saul was filled with the Holy Ghost, he became another man.
Kwa hivyo wakati Sauli alijazwa na Roho Mtakatifu, akawa mwanaume mwingine,
And after, yani akawa mtu mwingine, sio mwanaume, akawa mtu mwingine.
akawa mtu mwingine.
Akaanza kutabiri pamoja na manabii mpaka ikawa msemo, kwani hata Sauli mtoto ama mwana wa Kishi amekuwa nabii pia. But what was equalizing Saul with the prophet was one factor.
Na kilichokuwa kinamfanya Sauli awe kama manabii wengine ni kitu kimoja tu.
He had received the Holy Spirit.
Alikuwa amepokea Roho Mtakatifu.
According to Joel chapter 2,
Kulingana na Yohana mstari wa pili, Joeli kifungu cha pili
Joel, and verse 28,
na mstari wa 28,
and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy. Yoeli sura ya pili mstari wa 8. You can even translate my own reading. It shall come to pass afterward,
na yatapita tu.
yani itakuwa baada ya haya mambo kwamba nitamwaga roho yangu kwa wote wenye nafsi, na wana wenu na binti zenyu watatabiri. That is what had happened to Saul. Don't look for it, just listen to me. Praise God.
Amen.
Amen.
That is what happened to Saul.
Hivyo ndivyo ilivyofanyika kwa Sauli.
After receiving the Holy Spirit,
Baada ya kumpokea Roho Mtakatifu
he prophesied.
alitabiri.
Hallelujah.
Haleluya.
So, what equalizes us
The Spirit.
Kwa hivyo ni nini kinatutoshanisha
in higher realms
kwa ufalme wa juu?
The Spirit.
has no equal. Yani haina cha kufananishwa. What equalizes us in spiritual realms has no equal, but makes us equal.
Kile kinachotutoshanisha kwa ufalme wa Mungu
Hakina cha kufananishwa, lakini kinatutoshanisha sisi.
hakina cha kufananishwa, lakini kinatutoshanisha.
And that is the Holy Spirit.
Na huyo ni Roho Mtakatifu.
Hata tusimuite kitu, muite yeye.
Yeah.
He who makes us equal
Yeye anayetutoshanisha
has no equal.
hana wa kufananishwa.
His name is the Holy Spirit.
Jina lake ni Roho Mtakatifu.
And that is the spirit that you need.
Na huyo tu ndiye Roho ambaye unahitaji.
The spirit that was operating in John the Baptist.
Roho ambaye alikuwa anajidhihirisha kwa Yohana Mbatizaji.
The Bible says since the day of John the Baptist until now,
Biblia inasema tangia nyakati za Yohana Mbatizaji hadi sasa,
the kingdom of heaven suffers violence,
ufalme wa mbinguni unachukuliwa kwa nguvu,
and the violent take it by force.
na wenye nguvu wanauchukua pia kwa nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Utekwa, utekwa, ufalme wa Mungu Baba. Utekwa, utekwa, wenye nguvu wanauteka. Tekwa, utekwa, ufalme wa Mungu Baba. Tekwa, utekwa, wenye nguvu wanauteka. Tekwa, utekwa, ufalme wa Mungu Baba. Tekwa, utekwa, wenye nguvu wanauteka. Revelation chapter number 12,
Funuo 12.
from verse number 7.
12 mstari wa 7.
And there was war in heaven.
Na kulikuwa na vita mbinguni.
There was what?
Vita.
There was war.
Kulikuwa na vita.
Since the day, since the times of John the Baptist, the kingdom of God,
Tangia huo wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni
the kingdom of heaven suffers violence, and the violent is okay, and the violent take it by force.
unachukuliwa kwa nguvu, na wenye nguvu wanauchukua kwa nguvu.
So you must be violent.
Kwa hivyo lazima nawe ukuwe na nguvu, ukuwe na nguvu,
You must be strong. You must be of good courage.
ukuwe tu
You must not be fearful.
ustahili kuwa mtu wa kuogopa,
Because the spirit that we have received is not a spirit of fear.
kwa maana roho ambayo tumempokea sio roho wa kuogopa,
It is not a spirit of timidity.
sio roho wa kuogopa.
You must differentiate between fear and humility or meekness.
Unajua lazima utofautishe kuogopa.
Yani uoga. Lazima utofautishe uoga na unyenyekevu. There are some people who look at us and see how humble we are. They think we are fearful or afraid.
Kuna watu wanatutizama na kuona vile sisi ni wanyenyekevu, wanadhania sisi ni waoga.
We are like lions who have been, sometimes we be like lions who have been rained on.
Sisi tunakuwa ni kama simba ambao wametawaliwa.
Sometimes when a lion is rained on, you may mistake him or her, the lioness, for a big cat.
Saa zingine simba wakati ametawaliwa unaweza muona tu ni kama amenyeshewa.
Yani amenyeshewa.
Unaweza muona ni kama tu paka mkubwa.
But let me tell you, when he begins to roar,
Lakini wacha nikwambie, anapoanza kuguruma
you will realize that this is not a big cat.
utatambua basi huyu sio paka mkubwa.
He may be of the cat family,
Anaweza kuwa tu ni wa nyumba ya paka.
but a lion is a lion and not a big cat.
Lakini simba ni simba, sio paka mkubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And that is who we are.
Na sisi ndio hao.
And sometimes we manifest as lions who are after their prey.
Na saa zingine tu tunakuwa ni kama simba ambao wanapigania chakula chao.
Hallelujah. Praise the name of God.
Haleluya.
So there was war in heaven. There was war where?
In heaven.
If in heaven there was war, what about here?
Kama mbinguni kuna vita, basi ni aje duniani?
Michael. Who is Michael? Angel Michael. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought and his angels.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Even the dragon has his own angels.
Hata joka wako na malaika wao.
The devil has agencies, even here in Muradi.
Pia shetani yuko na wafuasi wake hata hapa Muradi.
The devil has agencies online.
Shetani pia ako na wafuasi wake kwenye mitandao.
Kwenye mitandao. If you go to Twitter, you find him there.
Ukienda Twitter utampata pale.
If you go to Facebook, you find the agents of devil there.
Ukienda Facebook utapata tu watumishi wake pale.
You go to WhatsApp, they are there.
Ukienda WhatsApp utawapata tu hapo.
That is why whenever you go into the internet,
Ndio maana kila wakati unapoenda kwa mtandao
you find things that you did not expect.
unapata mambo ambayo haukuyatarajia.
You come across things that you didn't even want to see.
Unapatana na vitu ambavyo hata ungetaka kuziona.
You open your own page and pop,
Unafungua tu ukurasa wako na unaupita.
something pops up.
Kitu tu kinaingia.
Hallelujah.
Haleluya.
You need sometimes to be careful when you're opening your social media pages.
Lazima ukuwe mwangalifu unapofungua kurasa zako za.
Unaweza kuwa na karibu na watu hawatakuelewa.
Unaweza kuwa umeketi karibu na watu ambao hawatakuelewa.
Praise God. Because the agents of the devil are there.
Kwa sababu watumishi wa shetani tu wako.
They are everywhere.
Wako kila pahali.
They are on land.
Wako kila mahali.
They are here on earth.
Wako huku ulimwenguni.
In the space, they are there.
Hata Huko angani wapo.
Sometimes they try to come to church,
Saa zingine wanajaribu kuingia kanisani,
but we shut them with the fire of the Holy Ghost.
lakini tunawafunga na moto wa Roho Mtakatifu.
Any agent who dares come to this church, they will be burned by the fire of the Holy Ghost.
Ajenti yeyote atakayejaribu kuingia kwa hili kanisa watachomeka na moto wa Roho Mtakatifu,
Because this place is too hot for demons to handle.
kwa maana mahali hapa ni pako na moto sana.
This place is too hot for devils to handle.
Hapa kuna moto sana kwa shetani kuingia.
So the same battle, the same war which was ongoing in heaven.
Kwa hivyo tu zile vita zilikuwa zinaendelea mbinguni,
And Michael and his angels were fighting.
na Mikaeli na malaika wake walikuwa wanapigana.
They were fighting the dragon together with his agents.
Walikuwa wanapigana na joka pamoja na maajenti wake.
The Bible says they fought back.
Biblia inasema pia nao walipigana,
And the beast that ascends out of the bottomless pit. No, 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 no. I'm reading behind. Going forward, and prevailed not, even though the dragon fought against Michael and his angels, they prevailed not.
nao hawakushinda.
Somebody say they prevailed not.
They prevail not.
Mtu aseme hawakushinda
And they shall never prevail.
na hawatawahi shinda.
They shall never prevail.
The Bible says God
Biblia inasema Mungu
has built his church
amejenga kanisa lake
on this rock.
kwa hili jiwe,
And this rock is this revelation.
na hili jiwe ni huu ufunuo,
And this rock is the demystifying of the mystery of the kingdom.
na hili jiwe linawakilisha siri, kufunuliwa kwa siri kwa ufalme wa Mungu.
Kufunuliwa kwa ufalme wa Mungu. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
And the gates of hell
Na milango ya Jehanamu
shall not prevail against the church.
hazitasimama kinyume na kanisa.
You are the church.
Wewe ndiwe kanisa.
You are part of the church.
Wewe ni sehemu ya kanisa.
And you should know that the devil cannot prevail against you.
Na lazima ujue ya kwamba shetani hawezi simama kinyume nao.
Fighting, he will fight.
Kupigana atapigana.
Engaging, he will engage.
Kukuingililia tu atakuingililia.
But when he fights, you must be violent enough
Lakini wakati anapopigana lazima nawe ukuwe wa kupigana zaidi, kumpiga
to fight back and defeat him in Jesus' name.
na kumshinda katika jina la Yesu.
The Bible says they prevailed not, neither was their place found any more in heaven.
Biblia inasema hawakushinda na wala hawakuwa na nafasi mbinguni.
The dragon did not just lose anyhow.
Joka halikupoteza tu,
He had engaged war.
alikuwa ameleta vita,
He had engaged the angels
alikuwa amekuja na malaika wake
who were assigned to cast him down.
wale ambao walikuwa wakuja wamsaidie.
When the devil rebelled, Satan,
Wakati shetani alikataa,
yani wakati aliasi, when he rebelled,
wakati aliasi
it was decided that he must be cast down.
iliamuliwa lazima atupwe chini.
I don't know why God decided to cast the devil down on us.
Sijui kwa nini Mungu aliamua kumtupa shetani huku ulimwenguni.
I wish God sent him elsewhere.
Mungu tu angemtuma mahali pengine.
That is why the Bible says, woe unto you.
Ndio maana Biblia inasema ole wako,
Ole wenyu, woe unto you, all you dwellers of the earth,
ole wenu nyinyi mlio ulimwenguni,
because the devil has been cast.
kwa maana shetani ametupwa.
Ametupwa. And the great dragon was cast out, that old serpent called the devil. The dragon is the devil. Another name for him is the old serpent.
Jina lingine lake ni joka, joka la kale
Joka la kale. Satan and Satan,
na shetani.
which deceives the whole world. Just continue reading Revelation 12 verse 9.
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote,
Who deceives the world.
adanganyaye ulimwengu,
He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him.
alitupwa huku ulimwenguni, na malaika wake pia walitupwa pamoja naye.
Now in the coming verses,
Kwa hivyo katika vifungu vijavyo
God is revealing unto us how we shall deal
Mungu anatufunulia vile tutakavyopigana
with the fallen angels,
na hao malaika ambao walitupwa
with the fallen dragon,
na hilo joka.
Overcomers. Verse 10, the Bible says, and I heard a loud voice saying in heaven, now is come salvation and strength and the kingdom of our God and the power of his Christ. Hey, for the accuser of our brethren is cast down, which accused them before our God day and night.
Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshitaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
This is a revelation.
Huu ndio ufunuo.
Listen.
Sikiliza.
I now know
Sasa amejua
why the dragon was cast down.
kwa nini hilo joka lilitupwa huku ulimwenguni.
Why do you think the dragon was cast down, Felistas?
Kwa nini unafikiria hilo joka lilitupwa ulimwenguni?
Why do you think he was cast from heaven downwards? He was not cast upwards.
Kwa nini unafikiria alitupwa kutoka mbinguni kuja huku ulimwenguni na sio kwenda juu zaidi?
Whoever exalts
This is the answer.
Hili
himself must be
Huh?
ndilo jibu.
brought down.
Sir?
Whoever exalts himself must be brought down.
Uh-huh. That is also a revelation. But I'm looking for something different in terms or in regards to his destiny. The destiny of the dragon. While in heaven, heaven was a promotion. Are you getting me?
Oh, yes.
When he was cast down, he was demoted.
Wakati alitupwa huku ulimwenguni alishushwa.
In heaven, he was enjoying with other angels.
Mbinguni alikuwa anasherehekea na malaika wengine.
Here on earth, he is struggling with his fallen angels.
Huku duniani tu ni kuteseka na malaika waliotupwa pia.
And he is on his way down.
Na yuko huku chini.
Yani ako njiani akielekea chini.
Na yuko njiani akielekea chini zaidi.
Here is not chini enough.
Hapa sio chini kabisa.
Are you getting me?
Unanielewa?
The earth for Satan is promotion.
Ulimwengu kwa shetani ni kuinuliwa.
Because he belongs lower than this.
Kwa maana kwake ni chini zaidi ya hapa.
Hell shall be down than this.
Jehanamu ni chini zaidi ya hapa.
If you follow me, you will know.
Ukifuata mtumishi utaelewa.
So he was cast down, and there was heard voices. Now is come salvation and the strength and the kingdom of our God. Why were there voices in heaven?
Kwa nini kulikuwa na sauti huko mbinguni?
This is the reason.
Hii ndio sababu.
Because when the dragon,
Kwa sababu wakati huyo joka, huyo
Satan, the serpent of old,
shetani
was cast down, that was his first defeat.
alipotupwa ulimwenguni, huko ndiko kuliko kuwa kushindwa kwake kwa kwanza.
That was his first defeat. I want you to be keen.
Huko kulikuwa kushindwa kwake kwa kwanza.
Don't allow the devil to divert your attention. He is just Joshua coming in.
Usikubali shetani abadilishe mawazo yako, ni Joshua tu anaingia.
Focus on me.
Tazamia mbele.
So after the serpent was cast down,
Wakati hilo joka lilipotupwa,
there was heard voices in heaven
kulisikika sauti mbinguni
shouting, saying, now is come salvation
zikipiga kelele zikisema, sasa wokovu umekuja na nguvu
and strength in the kingdom of our God
kwa ufalme wa Mungu wetu
and the power of his Christ.
na nguvu za Yesu.
Jesus, when he was asked,
Wakati Yesu alipoulizwa
when will the kingdom of God will come?
ufalme wa Mungu utakuja lini,
He answered them and told them
aliwajibu na akawaambia,
that the kingdom of God will not come by sight,
ufalme wa Mungu tu hautakuja tu kwa kuonekana.
by physical seeing. That when they tell you he is here, you will run there.
Ati wakikwambia yuko pale utakimbia, ama yuko upande huu utakimbia hapo.
or he is here, you run there. The kingdom of God is already here. He told them.
Ufalme wa Mungu tu uko tu hapa nasi, aliwaambia.
He told them. Because Jesus himself was the one who was talking.
Kwa maana Yesu mwenyewe ndiye aliyekuwa anaongea,
And Jesus was the kingdom of God.
na Yesu alikuwa ndiye ufalme wa Mungu.
And this is further revelation that when the devil was cast down,
Na huu ni ufunuo zaidi ya kwamba shetani alipotupwa chini,
the overcomers in heaven started singing
washindi wa mbinguni walianza kuimba
that salvation has come
ya kwamba wokovu umekuja,
because the betrayer has been thrown out.
kwa maana msaliti ametupwa chini.
How will you feel
Utajihisi aje
that when all hypocrites are cast out of the church?
wakati wasaliti wote wametupwa nje, wanafiki wote wametupwa nje?
Yani wanafiki. I will be so happy
Mimi nitafurahia zaidi,
because I know now I have genuine people.
kwa maana ninajua saa hii niko tu na watu wazuri.
I will know that these people I am left with have my heart,
Nitajua hawa watu wenye nimebaki na wao tuko na roho moja,
and they have my heart,
na wako na roho yangu, na mimi niko na roho yao.
and I have theirs. It will be so nice that when we say something,
Itakuwa tu ni vizuri tukisema kitu,
when people say yes, it will be a genuine yes.
watu wakisema ndio, itakuwa tu ni yes, ni ndio ya ukweli.
When they say no, it will be a genuine no.
Wakisema hapana, itakuwa tu ni hapana ya ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are in need,
Wakati uko na hitaji,
they will feel you.
watakusaidia.
Glory to God.
Haleluya.
They will not act hypocrite through hypocrisy.
Hawatafanya tu kwa unafiki.
So there was victory in heaven
Kulikuwa na ushindi mbinguni,
because the old serpent has been cast down.
kwa maana joka lilikuwa limetupwa chini,
But to us it was war.
lakini kwetu ilikuwa vita.
Ilikuwa ole. War, ole. Praise God.
Haleluya.
But the goodness is
Lakini uzuri ni kuwa
salvation had come,
wokovu ulikuwa ushakuja
and strength and power of his Christ, the Son of God, given to us that we should not perish,
na nguvu na nguvu wa Yesu mwenyewe, mwana wa Mungu uliopeanwa kwetu sisi tusiangamie,
but live an eternal life.
bali tuwe na uzima wa milele.
The Bible continues to say, for the accuser of our brethren is cast down.
Biblia inaendelea na kusema ya kwamba kwa hao wanaotuzingizia wametupwa chini.
There was jubilation and celebration in heaven
Kulikuwa na kusherekea huko mbinguni,
because the accuser of us
kwa maana msaliti wetu
was cast down.
ametupwa chini.
Down.
Chini.
When you are brought down,
Wakati umeletwa chini,
down means demotion.
chini inamaanisha kushushwa,
Down means reduction.
chini inamaanisha kupunguzwa,
Down means lowering.
inamaanisha tu kupunguzwa tu.
L is down.
Jehanamu ipo chini.
Or if you want me to say this, L will be down.
Na kama unataka niseme hivi, jehanamu itakuwa chini.
When you read Isaiah 14,
Ukisoma Isaiah 14
you will be surprised.
utashangaa.
When you die,
Ukifa,
those who died before you
wale ambao walikufa kabla yako
will be welcoming you and tell you, oh, how weak you are like us.
watakuwa wanakukaribisha na kukwambia vile uko mnyonge kama wao.
You know, when you die, you are weak.
Unajua ukifa unakuwa mnyonge.
Why am I saying weak?
Kwa nini ninasema mnyonge?
Today I want to give you, to break it down for you.
Leo ninataka nikueleze.
When you die, no matter how rich you are,
Ukifa, haijalishi utajiri wako,
you can't lower yourself to your grave.
hauwezi ukajiweka kwa kaburi.
Huwezi ukajiteremsha.
Huwezi ukajiteremsha kwa kaburi.
Hata saa zile unashuka, huwezi ukajishukisha. Even the richest
Hata wale matajiri zaidi
are lowered with what we call the lowering gear.
Wanateremshwa na mashini.
Ukiekelewa kwa hiyo lowering gear,
Ukiekelewa kwa hiyo mashini,
wewe kwisha.
you are done.
That is why you see people crying
Ndio maana unaona watu wakilia
when they see him or her going down.
wakiona yeye akiteremshwa,
They say, kumbe it was not a joke.
wanasema kumbe haikuwa mchezo, ni ukweli.
And when that thing is activated to lower you,
Na hiyo kitu ikifanywa sasa ikuteremshe,
that gear has no reverse gear.
hiyo huwezi ukairudisha upande tena,
Because you are not wanted here.
kwa maana wewe hauhitajiki huko, unahitajika huko chini.
You are wanted down there. It doesn't have a reverse gear.
Haina reverse gear.
Once that pin is removed,
Hicho kipindi kikitolewa, inaanza tu kukuteremsha,
it begins to roll, lowering you down, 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 until 6 feet under.
inakuteremsha chini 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 mpaka unafika huko inchi 6.
Then people eat you very hard.
Alafu watu
They cast earth on you.
wanakurudisha kwa mavumbi.
Teri usoke teri,
Mchanga urudi kwa mchanga,
mou usoke mou,
jivu lirudi jivu,
because you are gone.
kwa maana umeenda.
But those who went before you,
Lakini wale waliokutangulia
they are saying, come baby, come.
wanakukaribisha tu, wanakukaribisha tu.
Come baby, come. What is the time? Huh? Situachie hapo. So we can leave it at that.
Tunaweza fikia hapo.
Let me read you that verse in Isaiah 14.
Wacha nikusomee huo mstari kwa Isaia 14.
Every wise woman built. No, this is, I'm reading Proverbs. Isaiah 14. There is one scripture I want to read for you.
Kuna mstari mmoja ambaye nataka akusomee.
Let us read verse 7.
Tusome mstari wa 7.
The whole earth is at rest
Dunia yote inastarehe na kutulia,
and is quiet. They break forth into singing.
hata uanzilisha kuimba.
Yes, the fir trees rejoice at you,
Naam, misunobari inakufurahia
and the cedars of Lebanon,
na miereji ya Lebanoni
saying, since you are laid down,
ikisema, tokea wakati ulipolazwa chini,
no feller is come up against us.
hapana mkata miti aliyetujia.
Verse number 9. Hell from beneath.
Kuzimu chini kumetaharuki.
Niliwaambia kuzimu iko wapi?
Chini.
Sasa umeamini? Eh?
Yes.
Hell from beneath is moved
Kuzimu chini kumetaharuki
for you to meet you at your coming.
kwa ajili yako, ili kukulaki utakapokuja.
It stirs up the dead for you,
Huamsha waliokufa kwa ajili yako,
even all the chief ones of the earth.
naam, walio wakuu wote wa dunia.
It has raised up from their thrones all the kings of the nations.
Huwainua wafalme wote wa mataifa,
And they shall speak and say unto you,
watoke katika viti vyao vya enzi.
are you also become weak as we?
Hao wote watajibu na kukuambia, je, wewe nawe umekuwa mdhaifu kama sisi?
Unakuwa mdhaifu kama sisi. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Are you become like unto us?
Wewe umekuwa mdhaifu kama sisi.
Your pomp is brought down to the grave,
Fahari yako imeshushwa hata kuzimu,
and the noise of your viols,
na sauti ya vinanda vyako.
the worm is spread under you, is spread under you.
Funza wametandazwa chini yako.
Funza wametandazwa. Ukienda chini, my friend, no matter what kind of coffin you are buried with,
Haijalishi umewekewa jeneza ya aina gani,
Worms are spread.
funza wako tu hapo wanakusubiri.
That is your mattress.
Hilo ndilo godoro lako,
And worms cover you.
na wadudu na vidudu vinakufunika.
Vidudu vinakufunika. How are you fallen from heaven?
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
O you Lucifer, son of the morning.
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Lucifer, when he was cast down,
Wakati alipotupwa ulimwenguni,
there was jubilation in heaven,
kulikuwa na kusherehekea mbinguni,
but hell
lakini jehanamu
stirred up the dead.
kulikuwa tu ni
Yani kuliamsha waliokuwa wafu,
kuliamsha waliokuwa wafu.
wamwambia karibu, even you, you have become like us.
Hata wewe umekuwa kama sisi.
So now you have another name for Lucifer, for Satan.
Sasa umekuwa na jina lingine la Shetani.
Lucifer, son of the morning.
Shetani mwana wa asubuhi.
How are you cut down to the ground,
Jinsi ulivyokatwa kabisa,
which did weaken the nations?
ewe uliyeangusha mataifa.
Next Sunday we will continue with the spirit of overcoming.
Jumapili ijayo tutajifunza roho wa kushinda.
Now that Lucifer was cast down,
Sasa vile shetani alipotupwa ulimwenguni,
now that the dragon was cast down,
vile joka sasa lishatupwa ulimwenguni,
there was praises in heaven
kulikuwa na kusifu mbinguni,
because the accuser has been defeated first.
kwa maana msaliti ameshindwa
But he is here.
na yuko ulimwenguni, yuko ulimwenguni
He is here. Accusing.
akituhukumu, akitushtaki.
Akitushtaki. But don't fear.
Lakini usiogope.
Tell your neighbor, don't fear.
Ambia jirani yako usiogope.
There is a great remedy to the accusations. There is a solution
Kuna suluhu
to that nightmare.
kwa hilo tu lisilowezekana.
There is a way out
Kuna njia
to that dilemma.
kwa huo tu mshtuko.
Even you university students, there is a way out. In that dilemma, there is a way out.
Hata nyinyi wana wa chuo, kuna njia.
In that confusion, there is an answer.
Kwa huko kuchanganyikiwa kuna jawabu.
Hallelujah.
Haleluya.
In that battle and back forth, there is a solution.
Kwa hizo vita kuna suluhu,
And God is going to give you a solution.
na Mungu atakupatia
Amen.
In Jesus' name.
suluhisho kwa jina la Yesu.
Father, we thank you. We bless your name because of such a wonderful learning, study, and teaching. We receive it into our hearts and pray that it will link us, that it remains, to help us to bring forth fruits, fruit that lasts, so that whatever we ask in prayer shall be given us in the name of Jesus.
Amen.
Thank you for each one who was under the anointing of my voice. I pray that you grant them the understanding so that they can move together. In Jesus' mighty name we pray. Amen. God bless you.